Au tabia zinazofanana, hiyo ndio inaitwa jamaa. Wanakusanywa na lengo. Kwa mfano timu ya mpira ndio jamaa, wanakusanywa na lengo moja wale, lengo la kushinda. Kwa hiyo ukisema alaqatu au alalaqa ibaratun an sulukiyati alfardi au jamaa au tabia za kundi au almujtamaa au tabia ya jamii. Kuna kundi, kuna mtu, kuna kundi na kuna jamii. Taib, yatahaqqaqu min khilali at-tafa'ul al-ijtimai. Tabia hizi za kijamii ambazo zinadhihiri kwa mtu mmoja mmoja katika kundi, kisha kwenye kundi moja moja katika jamii, zenyewe zinapatikana kupitia maisha ya ushirikiano kila siku, maisha ya leo na kesho. Mfano jamii ya Wamasai, hii ni jamaatul Masai. Jamii, ukisikia jamii ya wafugaji, jamii ya wakulima, jamii ya wanawazuoni, hii ni jamaa, makundi haya. Makundi haya ili tuyahukumu yanaleta mahusiano katika jamii ni kupitia matendo yao, tabia zao, namna wanavyoishi wao kama kundi na makundi mengine, ndio tunasema wana mahusiano. Kwa hiyo tabia ndizo zinaleta ishara ya kwamba kuna mahusiano baina ya mtu na mtu mwingine. Mfano, unaishi katika mtaa ambao kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini kila siku ukiamka, ukitoka kuswali swala ya subhi, unapita nyumba moja moja katika zile nyumba za mtaani kwako, unawasalimia. Hii ni suluk, tabia. Sawa eh? Wale watu unapowaendea katika majumba yao wanakushukuru, umetujia kutujulia hali. Wao wanaanza kukuchukulia wewe ni mtu mwema, ni mtu unaopenda watu wawe salama, na kwa hali hiyo kila siku unakuwa unaenda kuwasalimia. Kupitia tabia hiyo ya kila siku, tunasema wewe unatengeneza mahusiano kati yako wewe na wale. Wao watakupenda na wao watarudisha kama unavyofanya, kwa sababu wewe umeanza kufanya hivyo. Kwa hiyo atafaulu alijtimai, kila siku watu wanaamiliana, huyu anaingia huku, yule anaenda kule, ndo naanzika mahusiano. Kuna umuhimu gani wa kutengeneza mahusiano katika jamii? Ahamiyatu bina al-alaqa, katika kujenga mahusiano mema katika jamii yetu ya kila siku, ima mtu mmoja mmoja au makundi, msikiti huu na msikiti mwingine, kwa sababu ukisikia msikiti ndo kundi lenyewe hili, jamaa. Kwa hiyo msikiti huu ni kundi, msikiti mwingine pia ni kundi. Tunaweza tukatengeneza mahusiano kati ya kundi hili na kundi lile kupitia kiongozi wetu, tukamwambia tufikishie salamu katika msikiti fulani, waambie kwamba sisi Waislamu wenzao tunawapenda sana, tutaandaa siku maalumu kwenda kuwazuru baada ya swala ya Ijumaa. Mkatoka msikiti huu watu 20 kwa niaba ya watu wengine wote, mkaenda msikiti mwingine mkawazuru, wakakupokeeni, mkanywa chai, mkanywa maji. Mnatengeneza mahusiano kupitia tabia ya ziara, kutembeleana. Kwa hiyo hili ni kundi na msikiti mwingine ni kundi lingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutengeneza mahusiano katika jamii, kwa sababu mahusiano yanatusaidia sisi tahsin nauiyatil haya, kuboresha maisha yetu ya kila siku. Yani namna unavyokuwa na mahusiano mema na watu ndivyo maisha yako yanavyokuwa bora. Asikudanganye mtu. Na nyumba unayoishi, chumba ulichopanga, kwa kawaida kinalindwa na wenzako waliokuzunguka, sio kwa ajili ya ile kufuli ulioning'iniza pale mlangoni. Kama umepanga, mahusiano yako mema na wale wapangaji wenzako ndo yanalinda chumba chako. Na kama umejenga mahusiano mema na majirani, ndiyo yanalinda nyumba yako. Asikudanganye mtu, usiweke mbwa. Unaweza ukaweka mbwa, siku nyumba ikawaka moto, mbwa ataleta maji.
Walinzi wako ni wale wanaokuzunguka kupitia matendo yako wewe ya kila siku, almuamala wa tafaulu alijtimai. Taib. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunapata, kuna umuhimu mkubwa wa watu kutengeneza mahusiano mazuri katika jamii, ni kwa sababu unaboresha maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnasu, hajawaita Waislamu, amewaita watu wote, kwa sababu kawaida ya mahusiano mema yanawaathiri hata wasiokuwa Waislamu. Ukiwa na tabia ya kupenda kuishi na watu kwa mahusiano mema, watakupenda na wengine wasiokuwa Waislamu. Kama hujafanya majaribio, fanya, utaona. Allah anasema, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na nikawafanya muwe mataifa. Taifa ni kundi, qabail makabila, ni makundi makundi ya watu. Angalia, litaarafu, ili kabila hili litengeneze mahusiano na kabila hili. Kuna changamoto moja katika jamii yetu ya Kitanzania, kuna ugomvi kati ya wakulima na wafugaji. Ugomvi huu haumalizwi na polisi, ni kuwafundisha watu jinsi mahusiano mema yanavyokuwa na faida katika maisha na maisha ya watu namna yanavyokuwa bora kupitia mahusiano. Wafundishwe, wala sio kuwapelekea vituo vya polisi. Taib. Kitu cha pili, taklilu tawattur. Tunapokuwa na maisha ya mahusiano mazuri na wenzetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yanapunguza zile stress, yani msongo wa maisha, msongo wa mawazo. Ufikiri nifanyeje? Kuna mtaalamu mmoja wa ilmu ijtimaa wa social science, Ibn Khaldun, wa Kiislamu huyu. Yeye ana kitabu alikitunga cha kwanza kinaitwa Muqaddimatu Ibn Khaldun. Huyu ndo anahesabika kwamba ni mwana wa chuoni wa kwanza kuweka pattern ya ilmu ijtimaa ambayo inaitwa ilmu ijtimaa almadani. Yeye ndio wa kwanza kufundisha namna gani miji inatakiwa ipanuke. Yeye anasema kwamba al-insanu kainun ijtimaiyun bitabi, kwa asili mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, yani huwezi kuishi peke yako. Yani ndio Mungu alivyokuumba kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi peke yako. Ndio maana hakuna mtu anaweza kwenda kutengeneza kuanzisha duka sehemu ambayo hakuna watu. Au mwa kuona inaanzishwa shule Ngorongoro kule au Mikumi kwenye nyati kule. Huwezi kuanzisha shule sehemu zenye nyati, utaenda sehemu ambayo kuna nani? Kuna binadamu. Kwa nini? Limadha? Kwa sababu asili ya mwanadamu ni kainun ijtimaiyun bitabi, yani bil asl. Kwa anakuambia la yumkinu alfardu an yaisha hayatahu sa'idan wa huwa ba'idun anil bashar. Huwezi kuishi ukawa na furaha ukiwa peke yako, lazima uwe na watu wenzako ndio uweze kuishi vizuri. Mahusiano mazuri yanatusaidia sisi kufurahia maisha. Yaani maisha yetu haya ya dunia tunayoishi, tunakuwa tunaishi maisha tunayafurahia, hatuishi ili mradi. Nitakupeni mfano mmoja. Madina au Yathriba ya zamani kulikuwa kuna makabila mawili yanaitwa Aus na Khazraj, maarufu sana, maarufu kwa sababu yanasimuliwa sana. Makabila haya mawili, moja lilikuwa linajihusisha sana na masuala ya asiada, masuala ya utawala, ndio walikuwa wanatawala Madina, viongozi wao, maraisi, makatibu, si manani, ndio wanaoendesha mji, watu wa siasa. Kabila lingine lilikuwa linajihusisha na masuala ya biashara, uchumi ulikuwa mikononi mwao.
Kwa hiyo watu wanasiasa wanataka waendeshe mji na wale matajiri ndio wanataka waendeshe nchi. Wakawa hawaelewani, wanapigana. Wameishi kwa muda mrefu sana, pamoja na kwamba hawa walikuwa wana maisha ya kiutawala na hawa wana maisha ya kibiashara, lakini maisha yao hayakuwa na furaha hata siku moja. Kiasi walikuwa wanaishi kila baada ya muda wanapigana, kila mmoja anataka atawale peke yake. Angalia sasa umuhimu wa haya mahusiano ya kijamii. Allah subhanahu wa ta'ala walipokuja Makka kuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kusilimu tu, message ya kwanza ambayo Allah aliwatumia kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah anawaambia nyinyi mmeshasilimu, ili muishi kwa furaha sasa lazima mutengeneze msingi wa maisha ambao ndio mahusiano mema. Shikamaneni katika kamba, kiasi kwamba Allah dini anaifananisha na nini? Na kamba. Kamba unaijua ukiifunga sehemu inaposhika. Shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu, wala musitengane tena. Maana yake baada ya hapa hakuna kupigana vita. Mkiwa mnaondoka wakati mnatoka Makka, udhkuru ni'matallah, kumbukeni neema nani? Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, wakati ule kabla hamjasilimu ulivyokuwa maadui, nyinyi kwa nyinyi mnapigana, hamuelewani, hamfurahii maisha. Fa'alafa baina qulubikum, na akazipatanisha nyoyo zenu. Kwa nini? Bilislam, baada ya kusilimu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kutokana na maisha yenu namna yalivyokuwa, mulikuwa mnaangamia, mnauana, mnaingia katika mashimo ya moto. Allah akawaokoeni kwa kuwafanya muwe Waislamu. Kwa hiyo mnapotoka hapa nyinyi wote ni ndugu, na kupitia mahusiano mema hawa watu waliosilimu kupitia makabila ndio ikawa chanzo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayekuhamia wapi? Kuhamia Madina. Ndio maana unaambiwa kadiri unavyoishi na watu hawa watu unaoishi nao, usifikiri wale watu unaokutana nao msikitini unakutana nao kwa bahati mbaya. Allah amepanga ukutane nao, kuna siku watakufaa hawa watu. Kwa hiyo message ilivyofika ndio ikawa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, na maisha yakawa ya furaha zaidi. Uislamu unatambua mahusiano mema katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum, hakika ya waumini wa Kiislamu wote ni nani? Ni ndugu. Kwa kawaida neno akh kwa lugha ya Kiarabu linatumika kwa yule mtu uliozaliwa naye katika tumbo moja au katika ukoo mmoja. Iliwezekana Allah atumie neno lingine mbadala, lakini akaona akitumia neno akh litakuwa lina uzito zaidi kiasi cha Muislamu kumthamini Muislamu mwenzake. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu waumini ni ndugu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusilimu kwao kama tulivyosema, kupitia ibada zao za kila siku ndio zinawafanya wao waishi kwa wema. Na ndugu yako ni yule ambaye unaishi naye kwa wema. Hata kama kuna ndugu yako umezaliwa naye tumbo moja toka nitoke, lakini kama uishi naye kwa wema, udugu utaendelea? Hauendelei. Zipo baadhi ya familia Rafiki wako ndo anakuwa ndugu yako zaidi kuliko yule uliozaliwa naye tumbo moja. Limadha? Kwa sababu yawezekana huyu rafiki yako kuna kitu kinawafunga baina yenu, pengine unaswali naye sana kila siku msikitini. Taib. Kwa hali hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi kwa sisi ni ndugu kama vile wale ndugu waliozaliwa katika tumbo moja. Allah hapendi kabisa kuona Waislamu hawana mahusiano mazuri. Hapendi. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu. Imetumika in taifatani, ikitokea. Wa in taifatani, kama itatokea, yani Allah hakutarajia kwamba makundi mawili ya Waislamu yapigane. Si unaelewa lugha inayotumika hapo eh? Lakini ikitokea sasa makundi mawili ya Waislamu hayaelewani, Allah hapendi watu kuishi kutokuelewana. Anapenda watu waishi na maelewano, watu waishi na mahusiano mazuri. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikitokea makundi mawili ya Kiislamu yakagombana, fa aslihu bainahuma, yapatanisheni haraka sana. Fa'u lilfauria, ife fa aslihu, musichelewe, isije wakafa wakawa wamekufa katika hali sio nzuri. Ikitokea hali hiyo, basi fanyeni haraka kuwapatanisha. Taib. Ikitokea kundi moja limekataa, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikitokea kundi moja halitaki kupatana na kundi lingine, faqatilu allati, yani kiasi ambacho Allah anachukia watu kugombana, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Nyinyi wapatanishi musimame kwenye lile kundi linalokubali kupatana, mulishambulie kundi hili mpaka lihisi udhaifu, mpaka lione limekosea, mpaka lione kwamba si busara kuishi katika mizongo kama hii, ili liweze kufanya nini? Lirudi huku. Allah hapendi watu waishi bila kuelewana. Kwa hiyo Uislamu unatambua mahusiano ni kitu muhimu sana. Taib, Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi iliyopokelewa na Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu anasema mathalul mu'minina, sikiliza hiyo, mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, mfano wa waumini, mfano wa Waislamu katika kuhurumiana kwao, kuishi kwao kwa upole baina yao, mapenzi yao baina yao, kamathalil jasad, ni kama vile mwili wa mtu mmoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza kwamba watu kuishi kwa mahusiano mema ni kitu muhimu sana. Idha shtaka minhu udhu, inapotokea katika mwili wa mtu kiungo kimoja kikawa kinapata shida, yani kimoja hakiko sawa, mguu mfano, mguu hauko sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi tadaa sairul jasadi bisahri wal humma, mwili mzima tadaa. Ukisikia tadaa maana yake kuitana. Kwa hiyo mguu ukipata shida, mkono unauambia mkono mwingine, we mkono mwingine usifanye kazi kwa sababu mwenzetu anaumwa. Mkono unakiambia kichwa, kichwa pandisha homa, mwenzetu anafanya nini? Anaumwa huko chini. Mgongo, kichwa inakiambia mgongo, we mgongo we leo usiinuke leo. Ukienda kwa daktari anakwambia viungo vyako havifanyi kazi vingine kwa sababu mguu wako unafanya nini? Unauma. Na hivyo ndivyo ikitokea Muislamu mwenzetu amenyofoka katika kundi, sisi tuliobaki tuitane, tumtafute huyo. Imamu amwambie muadhini, we muadhini, mbona fulani yule hataki kuja katika kundi letu? Kwa nini haonekani? Tunapeana taarifa, tukusanyane.
Ikiwezekana tuandamane hapa msikitini kwa sababu mwenzetu hayupo. Unaona umuhimu wa mahusiano? Allahu akbar. Katika hadithi iliyopo katika Musnad ya Imam Ahmad anasema almu'minu ma'lafatun, yani Muislamu ni kumbato, yani Muislamu ni sehemu ya watu ya kujishikiza. Yani kama vile maji yanapita mengi, alafu we Muislamu ndo umesimama imara katika yale maji yanayopita kwa kasi, watu ndo wanakutegemea kushikilie wewe ili yasiwasombe maji. Almu'minu ma'lafatun. Ma'lafa ni ile sehemu ambayo watu wanashikilia. Mu'mini maisha yake yote ni tegemezi la waumini wengine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala khairu fi man la ya'lifu wala yu'lafu, hakuna kheri kwa mtu yoyote yule katika Waislamu ambaye yeye hapendi kushikamana na wengine na wala yeye hategemewi watu wakashikamana naye. Hakuna kheri kwa mtu huyo. Kawaida mtu yoyote ambaye anawapiga vita wenzake, hataki mahusiano nao, basi Mtume anatuambia mtu huyo hakuna kheri katika maisha yake. Taib, Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza ule ubaya wa watu kuto kutambua umuhimu wa kutengeneza mahusiano, ubaya katika maisha ya Waislamu. Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu, sikiliza, yani tukiwa katika kundi tusiwe tunatengeneza mambo ambayo yatafanya watu wengine wanyofoke katika kundi. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, tupo katika kundi moja, enyi mlioamini, kundi moja lisilifanyie maskhara kundi lingine. Maskhara yanayokusudia hapa ni kuwatia aibu au kuwaaibisha. Kundi moja lisiliaibishe kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hilo kundi ambalo watu wanaliaibisha likawa bora kuliko lenyewe. Kuna am na khas. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tunaingia waumini wa kiume na waumini wa kike. Ila kutokana na ubaya wenyewe, ubaya wa jambo ambalo linafikishwa hapa kwamba halifai lifanywe, baada ya kutajwa waumini wote kwa ujumla, Allah akaja akawataja wanawake peke yao. La yaskhar qaumun min qaumin, kundi, lakini wala nisa min nisa. Yani maana yake nini? Hili swala lieleweke kwamba halifai si kwa wanaume tu peke yao, hata kwa wanawake pia. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana wanawake wao wanaswali majumbani, hizi nasaha za mahusiano mema zinakuwa haziwapati. Kwa hiyo wao wakafanyiwa taksis kwamba wao pia wasifanye tabia hiyo ambayo haifai. Namadhijul alaqat, bado tuna nukta moja tu, mifano ya mahusiano ya kijamii katika Uislamu. Ndugu zangu, kama tulivyosema, Uislamu umetuwekea misingi na njia za kuweza kuimarisha mahusiano ya kila siku. Aina ya kwanza ya mahusiano katika Uislamu ni alaqatu al-ibnu bilwalidain, mahusiano kati ya mtoto na wazazi wake wawili. Hichi ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo Uislamu inapozungumzia mahusiano katika jamii, mahusiano ya kijamii, inaanza kwanza kutazama mahusiano ya mtoto na wazazi wake. Watoto na wazazi Ndiyo taasisi ya kwanza ukisoma ilmu ijtimaa, taasisi ya kwanza social science hiyo, taasisi ya kwanza ya kijamii ni familia, mtoto na nani na baba. Uhusiano mwema unatakiwa kwanza uanze kwenye taasisi hii ambayo inakusanya watoto na wazazi wao. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka dhawabit kwamba vigingi lazima watoto lazima kwao waweze kutengeneza mahusiano mazuri kati yao na wazazi wao. Au tunaisemaje ile aya inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Waqadha rabbuka, ndivyo alivyohukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amehukumu iwe hivyo, alla ta'budu illa iyyahu, msimwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Tayib, al-ibadatu kulliha hiya ibaratun an takwini al-alaqa baina al-abdi wa rabbih. Ibada zote unazozisikia ni mtu anatengeneza mahusiano kati yake yeye na Mungu wake. Ukishatengeneza mahusiano mema wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unabakiwa na deni moja la kwanza, mahusiano mema kati yako wewe na wazee wako. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ibada ni mkusanyiko wa mambo mengi ambayo Allah anayaridhia na kuyapenda, na yote haya ni kwa ajili ya kutafuta mahusiano mema kati ya mwanadamu na Mola wake. Ukishakamilisha hilo, huwezi kuishi salama kama hautakuwa na mahusiano mazuri na nani? Na wazazi. Alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Maana yake ukishamaliza mahusiano mema na Allah, ni lazima kwako kutengeneza mahusiano mema na wazazi wawili. Tena imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, siwe wakiwa wazazi hawa wawili vijana, usiseme kwamba mimi nitatengeneza mahusiano vizuri kwa sababu ya vijana, wazazi vijana hawasumbui, sio? Watu wengine wanaona ni swala rahisi sana kutengeneza mahusiano mema na wazazi wao vijana kwa sababu hawasumbui, hawana mambo mengi. Allah anasema mahusiano haya sio wakiwa vijana tu, hata wakitimiza uzee, mmoja wao akatimiza uzee, indaka, kwako, yani wakiwa wanaishi kwako alafu ni wazee, mmoja kafariki, mmoja ukamfika uzee na wewe unaishi naye, au wote wakawa wanaishi na wewe wakafika katika mazingira ya uzee. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Uff ni neno, yani katika yale maneno ya kukera ni neno dogo sana, yani imekuwa uff, yani hata kile kima cha chini cha maneno ya kukera hutakiwi kuwaambia wazazi wako. Katika haya maneno ya kuwakera wazazi yako makubwa na madogo, lakini usifikirie hata lile la chini kabisa la kuwakera wazazi wako. Ukifikiria kusema vibaya, kuna maneno ya kusema vibaya yanatofautiana uzito wake, si ndio? Lakini kwa wazazi wako wawili hata lile lenye uzito mdogo halifai kulisema kwa wazazi wako. Ukipoteza mawasiliano, ukapoteza mahusiano kati yako wewe na wazazi wako ambao ndio mnaishi katika taasisi moja, basi unapoteza mawasiliano kati yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mtume anasemaje? Ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullah fi sakhatil walidaini. Radhi za Mwenyezi Mungu, Allah akimridhia mtu manake amekubali, ile ameprove au approve, amethibitisha kwamba huyu mtu ana mahusiano mema na mimi, Mola wake ndo anakuridhia, si ndio?
Wa ta'ala, namna ilivyokuwa jambo baya kumkasirisha Allah. Fikiria kwanza uzito wa yale mambo ambayo yanapelekea Allah akasirike, kama vile kuzini, kumshirikisha na mambo mengine yale kabair, si ndio? Uzito wa yale mambo. Ukifikiria uzito wa haya mambo ambayo yanapelekea Allah akasirike, basi fikiria yale mambo ambayo yanapelekea wazazi wako kukasirika kwanza. Na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zinaenda sambamba na ghadhabu za wazazi wawili. Ukisema hili Allah linamkera, basi fikiria pia yale yanayowakera nani? Wazazi wako. Kwa sababu ukimridhisha Allah unawakera wazazi, hakuna kitu. Anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Ibn Mas'ud sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza siku moja Mtume, alimuuliza ayu amalin ahabbu ila Allah, si ndio? Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ila qari'ul Qur'an, sio? Anamuuliza Mtume, matendo gani, tendo gani, amali gani inapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala? Amali ziko nyingi, si ndio? Amali ziko nyingi. Ahabu, ukisikia ahabu maana yake inapendwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu ala waqtiha, swala iswaliwe kwa wakati wake. Hii inampendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud akaona kwamba mimi naswali kwa wakati, yani kama vile jibu yeye alimuhusu, yani kwa sababu Ibn Mas'ud anaswali kwa wakati, kwa hiyo anahisi kwamba kuna amali nyingine tofauti ya kuswali kwa wakati, kwa sababu yeye ndo amali ambayo anaifanya kila siku, anaswali swala kwa wakati wake. Ikabidi aendelee kuuliza ajue kama kuna amali nyingine. Thumma ai, kisha amali gani nyingine? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia birrul walidain. Tufahamu hizi hadithi tunapozisoma, mashekhe zangu. Ukiswali swala kwa wakati alafu uwatendei wema wazazi wawili, hauna manufaa. Nafahamika vizuri hapo? Ukiwa unaswali swala kwa wakati, inaadhiniwa umeshafika, lakini wazazi wako wanakuita leo, unaenda baada ya siku 4, huna manufaa katika jamii. Angalia Mtume alivyounganisha hapa, as-salatu ala waqtiha, alafu birrul walidain. Maanake mambo haya yote mawili hakuna moja likawa bora kuliko lingine, yanafanana katika nini? Katika ubora. Kuwatendea wema wazazi wawili na kuswali swala kwa wakati wake ni mambo mawili yanayofanana katika ubora. Ukilifanya moja na ukaliacha lingine, maana yake unaonekana hujafanya kitu. Wapo watu mahodari wanawahi kwenye swala, lakini wakiitwa na wazazi wao, sio kuitwa, kupigiwa simu tu, hapokei. Siku mbili, siku tatu, simu hapokei. Alafu kwenye swala ndo swala anawahimiza watu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala jaa rajulu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasulallah man ahaqqu nnasi bihusni sahabati. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, Abu Huraira amepokea hadithi hii, akamuuliza akasema, ni watu gani, ni mtu gani katika watu wanaonizunguka maishani mwangu, maisha yangu ya kila siku, ambaye inatakiwa nitangamane naye vyema, yani nitengeneze naye mahusiano mazuri, niwe naye karibu zaidi, ni mtu gani? Kawaida wenzetu, ndugu zangu, labda tu mnaweza kuona hadithi hii na maswali haya na hadithi hii na maswali haya. Maswahaba walikuwa wanauliza yale ambayo wanahisi wamepungukiwa katika ibada zao, ndo wanaenda kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akiwa anaswali kwa wakati, anafunga, anatoa zaka, hawezi kwenda kwa Mtume akaulize zaka tena, ataenda kuuliza ile sehemu yake ya udhaifu. Kama wale maswahaba walivyokuja kundi wakamwambia mmoja aulize kwa niaba ya wengine, ayu amalin ahabbu ila Allah. Mtume akamwambia sururun tudkhiluhu ala muslim, si ndio? Watu hawa wanaswali, wanafunga, wanafanya hivi, lakini walikuwa wamepungukiwa katika muamala na wao na watu wengine. Na huyu sahaba alienda kwa Mtume anamuuliza, mtu gani ambaye natakikana nitangamane sana katika maisha yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk. Nani? Mama yako. Mama yako natakiwa uwe naye karibu sana, awe swahiba wako sana katika maisha. Kwa kufahamu mahusiano mema kati ya mtoto na wazazi, Allah pia anasisitiza hata hawa wazazi, kuna mzazi mmoja anamzidi mwenzie. Akauliza, kisha nani mwingine? Akamwambia ummuk, mama yako. Nani tena mwingine baada ya mama? Akamwambia ummuk. Mara ngapi hiyo? Mara ya tatu. Mara ya nne akamwambia baba yako. Unapoenda kuwatembelea wazazi wako wawili kama wako hai, ukishaongea nao wote kwa wakati mmoja, basi pata muda mrefu ukae na mama yako peke yake, uongee naye kirefu kuliko vile unavyoongea naye nani? Baba. Unapopata riziki unapeleka kwa wazazi wako, ukipeleka basi mzidishie nani? Mzidishie mama. Kwani hapa sikazidi mara tatu hapa? Kwa hiyo ukipeleka nguo za sikukuu, kama umenunua kanzu, mama mnunulie mabaibui hayo mawili. Tunafahamiana vizuri? Hizi mara ngapi hizi? Mara tatu hizi. Kwa hiyo unaweza kumnunulia mabaibui matatu, alafu baba anamnunulia kanzu hiyo. Kama baba anafahamu na wewe unamfahamisha dini inavyotaka, hawezi kukufukuza na bakora nyumbani. Ukiona na kutimua na bakora, basi kuna shida hapo sehemu, kuna shida sehemu imekosewa. Mfano mwingine wa mahusiano, al-alaqatu ma'a az-zawjati wal abna, mahusiano kati ya wake na watoto. Hapa tunatakiwa tuwe tuna husnul muamala ma'ahum, ada huquqahum, kutekeleza haki zao, almusawa fil muamala, kuwa na usawa katika kuamiliana nao, ad-da'mu wa ta'ziz alaqatihim aljayida ma'a al-akharin, kuwasapoti watoto, kuwasapoti wake zetu wanapokuwa na mahusiano mema na majirani zao. Mtoto anapokuwa na rafiki yake mzuri, wewe unatakiwa umuunge mkono, ndio unamfundisha kuishi na watu. Ukiona mtoto ana rafiki yake mzuri kabisa, ana tabia mbaya, basi unawezaje kumuunga mkono mtoto huyu? Kwanza huyu mtoto umkaribishe nyumbani, mwambie amlete rafiki yake pale nyumbani. Sio akija kachezeni nje huko. Waje wakae pale ndani. Si maadamu umeshajua kwamba mtoto ni mwema, sio? Taib. Ukimnunulia zawadi mwanao mbele ya mtoto au mbele ya rafiki yake mwema, mpatie na yeye zawadi. Hapa unamuunga mkono mtoto katika kutengeneza mahusiano mema yeye na wenzake, lakini baadaye atakuwa na mahusiano mema yeye na jamii yake. Kadhalika kwa mke wako pia, anapokuwa na mahusiano mema na wanawake wenzake, muunge mkono pia. Wanaenda kwa mfano wake zetu wanaenda darsa, sio? Ana marafiki kule, nunua pipi hizi pipi kifua hizi za 50 50, nunua hizi mpe, mwambie kagawie wenzako huko sadaka, sio? Unamuunga mkono katika kutengeneza mahusiano mema yeye na jamii yake. Al-alaqatu ma'al arham, uhusiano mwema na ndugu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba. Si wema pekee, haifai, si vizuri mtu kuswali peke yake, bali anatakiwa aswali, imani yake iwe thabiti kwa Allah, imani yake iwe thabiti kwa malaika, imani iwe thabiti kwa mitume, imani iwe thabiti katika Qur'ani, imani iwe thabiti na siku ya mwisho, kwamba hivi vyote vipo na visivyokuwepo vitatokea. Baada ya hapo, wa atal mala ala hubbihi, Ai ala hubihi mara mbili, ima atoe kwa mapenzi yake au atoe ili hali ile mali anayotoa anaipenda. Watu wa kwanza wa kuwapatia dhawil qurba, watu wako wa karibu. Kwa nini watu wako wa karibu? Wanakwambia ukianza kutengeneza uhusiano au mahusiano ya kijamii, unaanza kutengeneza nyumbani. Yawe mahusiano mazuri kati ya wewe na wadogo zako, kama wewe ndo mkubwa. Usijifanye sultani katika familia, wewe ndo wewe. Mahusiano yawe mazuri katika familia. Kama we kaka, mahusiano yako na wadogo zako yawe mazuri. Kama wewe ni mdogo, mahusiano yako na kaka zako yawe mazuri. Alafu baada ya hapo uangalie marafiki, unapanua network hivyo. Tena namna Allah anavyojali haya mahusiano ya ndugu, hata kama ndugu yako ni wa dini nyingine, ndugu yako ukoo mmoja, Allah akampa mtihani akaritadi, sio eh? Akawa Mkristo mfano yani, lakini ni ndugu yako, umezaliwa naye tumbo moja, ndugu yako katika kuzaliwa, akaja na kuomba, kaka, mimi nyumbani mambo magumu, familia yangu leo siku ya tatu jikoni pale hapaeleweki, na kama panaeleweka basi mchana tu. Sio kamwambia kwa sababu wewe uliukimbia Uislamu ukaenda kule basi upate ugali wangu. La, mpe. Kwa nini? Au umesahau ile hadithi iliyosimuliwa na Bi Aisha? Lakini Qur'ani anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah wakatazeni nyinyi kufanya wema na kuishi nao kwa wema na mahusiano mazuri wale ambao sio kwa Waislamu. Kwa hiyo na wenyewe pia waangalie. Tumalizie mwezi wa Ramadhani, ndio sehemu yetu tunamalizia, itakuwa ni mwezi wa kutusaidia sisi haya yote tuliyoyazungumza. Mwezi wa Ramadhani utusaidie kuweza kuyafanikisha haya tuliyoyazungumza. Sisi nimeeleweka vizuri eh? Nimeeleza haya yote, maana yake tuyachukue, lakini mwezi unaokuja ndio unatakiwa utusaidie sisi kuyatekeleza haya. Ningeweza kuongelea hapa tu, lakini nimeanza mbali kwa sababu ili upate faida na ujue unapoingia kuna kitu unadaiwa katika jamii yako. Ndugu zangu, nukta ya mwisho kabisa, madhahiru ta'ziz al-alaqat al-ijtima'iyya, namna bora kabisa, sura zinazopendeza kabisa katika jamii ambazo zinatufundisha namna ya kudumisha na kuimarisha mahusiano mema kabisa ya kijamii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una majina eh? Wanaita shahrur rahma, sio eh? Alafu nini? Shahrul maghfira. Alafu shahru itq minan nar. Yote ni majina ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrur rahma, mwezi wa huruma. Huruma ndo yale tunazungumza kwamba ili uweze kutengeneza mahusiano mazuri na wenzie ni lazima uwe pia na huruma nao pia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vitakavyotusaidia sisi sasa hivi, kuna baadhi yetu tunaishi katika uzorotaji wa mahusiano yetu na wengine, tumo humu ndani na wengine wanasikia wako nje. Kuna baadhi tunaswali lakini hatusalimiani. Kuna baadhi tunaswali lakini tunaombeana ya wenzetu ya wakute ya kuwakuta. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kitu tukikifanya kitatusaidia kuimarisha uhusiano wetu na kuwa bora zaidi. Adau as-sala, kutekeleza swala. Swala gani? Swalatu tarawih. Ndugu zangu, waswaliji tarawehi siku zote huwa wanajuana. Kama mimi naongopa niambieni. Utakavyojua tarawehi pia inatengeneza namna mpya ya mahusiano katika jamii. Waswaliji tarawehi wanajuana. Na usipokuja mwenzako atakuuliza mbona jana hujaja kwenye tarawehi.
Sunna hii tuikokoteze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mapenzi yetu sisi, kwa sababu itatusaidia kuimarisha mahusiano yetu na wengine. Si mchezo mtu uswali naye rakaa 20 alafu eti utoke hapa nje unaenda kugombana naye, kitu ambacho hakiwezi kutokea hata siku moja. Kwa hiyo tuimarishe kutekeleza ibada ya swala ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, itatusaidia. Ni miongoni mwa madhahar muhimu sana kwetu sisi Waislamu kuimarisha uhusiano wetu na wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia swala ya tarawih ambayo mara nyingi tunaiswali kwa jamaa, na jamaa ni kundi la watu, na kundi la watu linapokuwa pamoja kwa muda mrefu zaidi ndivyo linavyokuwa imara zaidi na ndivyo linavyotengeneza utamaduni wa kuhurumiana. Mchezaji mpira, ikitokea mchezaji wa timu pinzani akamsukuma mchezaji wa timu yako, wewe ghafla tu unajikuta unaenda kumvamia mchezaji wa timu pinzani. Kwa nini? Yaani mtu ana panic, hajafanyiwa yeye, kafanyiwa mwenzake kitendo kibaya, lakini anahisi mwenzake kaonewa, anamtetea kwa nguvu zote, yuko radhi apate kadi nyekundu. Sisi hapa tunaweza kufanya hivyo vitu? Uko radhi ukosewe apate mwenzako, upate kadi nyekundu wewe hapa msikitini ili mwenzako aendelee kuwepo msikitini? Sasa kwa nini wale wanakaa pamoja kwa muda mrefu? Swala ya jamaa inapokaa kwa muda mrefu, mwezi mzima watu mnaswali tarawih kwa kundi, itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa hata migongano yetu na majirani. Iftaru saim, kumfunguza yule aliyefunga muda wa kufungua ukifika, pia ni miongoni mwa njia muhimu kabisa za kuimarisha mahusiano yetu. Kama inawezekana, shekhe, usifuturu ndani kama nyumbani kwako, tandikeni mkeka sehemu ya watu waone mnafuturu, ili anayepita aliyefunga aje na yeye aungane na wewe. Lakini uwe na utaratibu wa kuwaalika wenzako. Sio lazima uwachukue 10, sio lazima uchukue 5. Kila siku hebu piga hesabu, msikitini tunaoswali pengine tunafika watu 60, 100. Fanya hivi kwa siku tu, Ramadhani ya mwanzo unamchukua mtu huyo, mtu mmoja. Tukifunga siku 30 maana yake una watu wangapi? Watu 30 umeshawaathiri, wanakuona wewe ni mtu chanya. Maana yake una kundi la watu wangapi hapo saizi? Watu 50. Huu ndo mtaji wako wa maisha ya duniani. Hawa ndo walinzi wako, hawa ndo watetezi wako, hawa ndio watakao kusaidia wewe utekeleze ibada yako kwa usalama. Watu 30 unaanza nao. Mwakani unawachukua wengine wangapi? 30 wengine, sio wale wa mwaka jana, wapya. Kuwa na, ikiwezekana andika orodha ya majina ya watu, unakuwa nayo nyumbani, unaweka zamu tu, leo fulani, leo fulani, leo fulani. Fanya majaribio haya shekhe, utakuja kunipigia simu, utaniambia mwanajamii yale uliyoyasema ni ya kweli. Kitu kingine kitakachotusaidia, ile dhahiratu iftaru jamai wanaita, ni ile iftari ya pamoja. Hili mnakusanyana, wewe jirani yako wote kwa mfano mmepanga nyumba moja, mko watu wawili, watu watano, mnafunga futuru ni pamoja shekhe. Na hata kama mlikuwa msalimiani pale ndani, mmegorofishana pengine kwa ajili ya wake zenu na watoto, basi kuanzia Ramadhani mkubaliane, bwana, tutafuturu pamoja. Sio mupike pamoja, sio sharti mupike pamoja, mnawezekana mkapika msipike pamoja. Mke wako apike, mke wake apike, mke wake apike, jioni mnakusanya pamoja. Fanyeni hivi ndani ya siku 30 au 29, alafu uone athari yake itakuwaje. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeeleza tukio la kwanza, swala ya tarawih ni njia na ni nyenzo ambayo itaimarisha uhusiano wetu, kufuturisha watu waliofunga, kufutari pamoja, atasamuh baina almuslimin. Uingie kwenye Ramadhani hauna kinyongo na wengine, wasamehe ndugu zako, tena uwaambie kabisa hadharani, niliyemkosea nisamehe. Lakini pia rafu'ul kurab anil makrubin, watu wenye shida wasaidie kutatua shida zao, Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, matokeo yake utayaona katika mtaa unaoishi. Wenzetu waliopita walikuwa wanautumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama sehemu ya kubusti mahusiano yao wao na wengine, kwa sababu ni mwezi wa maghfira, mwezi wa msamaha. Kwa hiyo wewe Muislamu pia kama una wenzako umegombana nao, lazima uwasamehe wenzako. Wewe ndio unasema ya tawwabu tubu alaina katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe pia wasamehe wenzako. Lakini pia ni mwezi wa kuhurumiana, wahurumie wengine, na pia kuna watu hawana futari, unaye wahurumie. Lakini pia ni mwezi wa kuachwa huru na moto. Wewe fanya juhudi kubwa, hakikisha kwamba kama wewe umepata angalau 50% ya kuona mwanga kwamba Mungu atanisamehe, basi hiyo 50% ipiganie mwenzako pia asiyokuwa nayo aipate. Washawishi watu waje msikitini, washawishi watu wote kwenye darasa za Qur'ani hapa, washawishi watu waje kusikiliza maneno mazuri na maneno mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuyasema haya naomba niishie hapa. Muhadhara wetu wa leo ulikuwa unazungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni njia na ni nyenzo ya kuimarisha mahusiano kupitia matukio ambayo tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumezungumza umuhimu wa mahusiano, tumezungumzia namna ya kujenga mahusiano, pia tumezungumzia namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda kuwaona Waislamu wakiwa na mahusiano mema na anavyokasirika kuona Waislamu wanavyokuwa na mahusiano mabaya baina yao na jamii nyingine au wao kwa wao wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, nawashukuruni sana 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 kwa kunisikiliza kwa wingi huu mliokuwa nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri, na kila dakika ambayo mmeitumia kubaki hapa msikitini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aiweke kwenye ule mzani wetu wa matendo mema ya siku yetu hii ya leo, uende ukaongeze uzito uzito inshallah. Na tunayakini kabisa kukaa kwetu hapa tumenufaika na jambo. Inshallah tutakuwa tunakutana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaongea na imamu tu, tunazinduana pia katika masala mbalimbali ya kijamii pale tunapopata fursa biidhnillahi ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.